Kazi kubwa na nzuri ya kuchambua muswada huu kwa makini na maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali walioitwa mbele ya kamati hiyo. Aidha, kwa kuishauri serikali kuboresha mswada huu, serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu. Mheshimiwa Spika, muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi namba 13 wa mwaka 2024 kama ulivyowasilishwa unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria zifuatazo. Ya kwanza ni sheria ya ajira na uhusiano kazini sura ya 366, The Employment and Labor Relations Act Cap 366. Sheria ya pili ni sheria ya taasisi za kazi sura ya 300, The Labor Institution Act Cap 300, na ya tatu ni sheria ya usimamizi wa ajira za wageni sura ya 436, yani the Non-Citizen Employment Regulation Act Cap 436. Mheshimiwa Spika, muswada huu umegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la muswada na namna ambavyo masharti ya sheria mbalimbali yanapendekezwa kurekebishwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya muswada inapendekeza marekebisho kwenye sheria ya ajira na uhusiano kazini sura ya 366 ambapo kifungu cha 4 kinapendekeza kurekebishwa ili kuboresha na kuongeza tafsiri ya baadhi ya misamiati iliyotumika katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi wa matumizi ya misamiati ambayo imetumika katika sheria. Kifungu cha 9 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza wigo wa tafsiri ya msamiati Senior Management Employee. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa ufafanuzi wa nafasi ya mfanyakazi mwandamizi katika management kwenye utekelezaji wa haki ya kujiunga katika vyama vya wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 kinapendekezwa kurekebishwa ili kubainisha aina ya mikataba ya muda maalum. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa mazingira ambayo mtu anaweza kuajiriwa kwa mkataba wa kipindi maalum, ikiwepo mikataba ambayo mwajiriwa anaajiriwa kwa muda ili kuendana na ongezeko la wingi wa kazi, lakini pia kutoa fursa kwa wahitimu wa vyuo ili kuwajengea uwezo wa kufanya kazi nyingine za msimu. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 16 A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kubainisha mazingira ambayo mwajiri na mwajiriwa wanaweza kuingia katika makubaliano ya namna watakavyofanya kazi katika hali ya dharura inaweza kuathiri uzalishaji mahali pa kazi. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha ulinzi wa ajira na usalama wa mfanyakazi mahala pa kazi, kuwezesha uzalishaji na kupunguza athari kwa waajiri wakati wa magonjwa ya milipuko na matukio ya dharura. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza muda wa likizo ya uzazi kwa mwajiriwa ambaye atajifungua mtoto njiti kwa kujumuisha katika likizo yake ya uzazi muda uliobaki kufikia wiki 40 na ujauzito za ujauzito. Lengo la marekebisho haya ni kulinda ustawi na afya za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ambao wanahitaji muda wa kutosha wa uangalizi wa mama. Awali katika muswada ilipendekezwa muda wa wiki 36 za ujauzito kama ukomo wa mtoto kutimia. Hata hivyo, baada ya majadiliano na kamati, serikali ilikubaliana na mapendekezo ya kuongezwa muda huo hadi kufikia wiki 40. Vile vile serikali ilikubaliana pendekezo la kamati la kuongeza muda wa likizo ya baba ambaye atapata mtoto njiti, ambapo badala ya likizo ya muda wa kawaida ya siku 3 atapata siku 7. Mapendekezo haya yamejumuishwa katika jedwali la marekebisho la serikali. Kifungu kipya cha 34A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kumwezesha mwajiri kumpatia mwajiriwa likizo bila malipo isiyozidi siku 30. Lengo la marekebisho haya ni kuweka mazingira mazuri yatakayomwezesha mwajiriwa kupata likizo bila malipo kutokana na majanga au dharura inayoweza kujitokeza. Mheshimiwa Spika, Kifungu cha 37 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti yanayozuia mwajiri kutokuanzisha au kuendelea na shauri la nidhamu dhidi ya mwajiriwa pale ambapo mgogoro huo upo mbele ya tume au mahakama ya kazi. Lengo la marekebisho haya ni kuzuia uingiliaji wa mchakato wa ushughulikiaji wa migogoro inayowasilishwa kwenye tume au mahakama ya kazi na kulinda haki za waajiriwa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 40 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha fidia kulingana na aina ya mgogoro na ukomo wa chini na wa juu wa fidia inayotolewa kwa mwajiriwa aliyeachishwa kazi isivyo halali. Lengo la marekebisho haya ni kuweka mwongozo wa utoaji fidia na kudhibiti utoaji wa fidia kwa kiwango kisicho na uhalisia pale inapothibitika kuwa mwajiriwa aliachishwa kazi isivyo halali. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 41 A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kuweka masharti kuhusu afua kwa uvunjaji wa mkataba wa ajira ya muda maalum. Lengo la marekebisho haya ni kutoa mwongozo wa utoaji wa fidia kwa mwajiriwa pale ambapo mwajiri atakiuka vipengele muhimu vya mkataba vinavyoweza kupelekea mwajiriwa kuacha kazi. Aidha, kifungu cha 71 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti ya utaratibu wa kuanza kutumika kwa mikataba ya hali bora iliyoingiwa na wakuu wa taasisi za umma. Lengo la marekebisho haya ni kuiainisha masharti ya sheria hii na utaratibu uliowekwa na sheria zinazosimamia utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 73 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwezesha vyama vya wafanyakazi kwa pamoja kuingia mikataba ya hali bora na mwajiri au vyama vya waajiri kwa ajili ya kuanzisha majukwaa ya ushiriki wa waajiriwa pahala pa kazi. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ushiriki wa waajiriwa katika masuala yanayohusu maslahi yao na kuboresha mahusiano eneo la kazi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 86 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka takwa la pande zote katika shauri kuwepo wakati wa usuluhishi na kuzuia mwajiri kuwakilishwa na mwakilishi binafsi. Lengo la marekebisho haya ni kufanikisha migogoro kumalizika katika hatua ya usuluhishi. Vile vile kifungu hichi kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka ukomo wa muda kuwasilisha mgogoro kwa hatua ya uamuzi baada ya usuluhishi kushindikana. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha migogoro ya kazi inashughulikiwa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 87 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuzuia msuluhishi kuamua mgogoro uliopo katika hatua ya usuluhishi na badala yake kubainisha kwamba usuluhishi umeshindikana. Lengo la marekebisho haya ni kuzingatia utaratibu unaohusika katika usuluhishi na kuondoa ukinzano kati ya usuluhishi na uamuzi. Vile vile kifungu kinapendekezwa kurekebishwa ili kuipa mamlaka tume kurejea shauri na kulisikiliza ambapo mwombaji ametoa sababu za msingi za kutohudhuria awali wakati wa usikilizwaji wa mgogoro. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha haki ya kusikilizwa inalindwa kwa pande zote. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 88 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti kuhusu utaratibu wa utoaji wa tuzo ikiwa upande mmoja utakubali madai au sehemu ya madai, utaratibu wa kufanya maombi ya kutengua amri au uamuzi uliofanywa kwa kusikiliza upande mmoja, na wajibu wa mwamuzi kuwataarifu wahusika wa mgogoro endapo atashindwa kutoa tuzo ndani ya siku 30. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha utaratibu wa usikilizaji na uamuzi wa mgogoro katika tume. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 94 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti ya kuzuia wahusika wa mgogoro kuwasilisha maombi ya mapitio kwa maamuzi madogo ya tume isipokuwa kama maamuzi hayo yana athari ya kumaliza mgogoro. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha tume kusikiliza na kuamua migogoro kwa wakati kwa kuzuia taratibu zinazoweza kutumika kusababisha ucheleweshaji usio na tija.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 97 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka utaratibu utakaowezesha nyaraka za tume kusambazwa na msambazaji nyaraka wa mahakama. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa nyaraka zinapelekwa kwa wakati na kutumia utaratibu unaoaminika na wenye uwajibikaji. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya muswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya taasisi za kazi sura ya 300 ambapo kifungu cha pili kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha tafsiri ya baadhi ya misamiati iliyotumika katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi wa matumizi ya misamiati ambayo imetumika katika sheria. Kifungu cha 9 kinapendekezwa kurekebishwa ili kubadili utaratibu wa vikao vya baraza kutoka katika utaratibu wa mwaka wa kalenda na badala yake kutumia utaratibu wa mwaka wa fedha. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha vikao vya baraza vinaendana na kalenda ya serikali. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 15 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti ya kumzuia msuluhishi aliyehusika katika usuluhishi wa mgogoro katika ngazi ya usuluhishi kuamua katika ngazi ya uamuzi. Lengo la marekebisho haya ni kuepuka mgongano wa maslahi katika uamuzi na kuhakikisha uzingatiaji wa misingi ya haki asili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti ya utaratibu kwa mwenyekiti kuongoza vikao vya tume, na kama hata kuwepo wajumbe waliopo watateua mjumbe mmoja kuongoza kikao. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ufanisi wa utendaji wa tume. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 19 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa masharti yanayoruhusu msuluhishi aliyehusika katika mgogoro, usuluhishi wa mgogoro kusikiliza mgogoro huo katika ngazi ya uamuzi. Lengo la marekebisho haya ni kuepuka mgongano wa maslahi katika uamuzi na kuhakikisha uzingatiaji wa misingi ya haki asili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 20 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwezesha tume kumuita tena shahidi ambaye ametoa ushahidi ili kumdadisi na kumtaka kutoa ushahidi zaidi. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha ufanisi kwa tume katika kuamua mashauri. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 27 kinapendekezwa kurekebishwa ili kurekebisha makosa ya kiuandishi. Vifungu vya 43 na 44 vinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa cheo cha naibu kamishna wa kazi na kutambua maafisa elimu kazi waliopo chini ya kamishna wa kazi kwa lengo la kuendana na muundo wa taasisi unaotumika kwa sasa. Aidha, kifungu cha 45 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuboresha majukumu ya maafisa kazi na kuongeza majukumu ya maafisa elimu kazi. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha utekelezaji bora wa masharti ya sheria hii na kuendana na muundo unaotumika katika ofisi ya kamishna wa kazi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 45 A kubwa kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha masharti kuhusu ufifishaji wa makosa kwa kuongeza takwa la fedha zinazolipwa katika ufifilishaji wa makosa kuwekwa katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha uwazi na uwajibikaji wa fedha za serikali na kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali. Kifungu cha 55 kinapendekezwa kurekebishwa ili kumpa mamlaka Jaji Mkuu kwa kushauriana na waziri kutengeneza kanuni za kusimamia mienendo ya wawakilishi binafsi. Lengo la marekebisho haya ni kuweka utaratibu bora wa kusimamia utendaji wa wawakilishi binafsi katika mahakama ya kazi na tume. Kifungu cha 56 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuzuia mwajiri kuwakilishwa na mwakilishi binafsi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya muswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya usimamizi wa ajira za wageni sura ya 436. Kifungu cha 9 cha sheria hiyo kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti ya kumtaka raia wa kigeni mwenye kibali cha kazi daraja A anayekusudia kujihusisha na kampuni nyingine anayomiliki hisa Kupata idhini ya kamishna wa kazi badala ya kibali kingine cha kazi. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa usumbufu na kuweka mazingira bora ya uwekezaji kwa mwekezaji ambaye ni raia wa kigeni. Mara baada ya kupata kibali cha kazi kwa kampuni moja, hatahitajika kupata kibali kingine kwa kampuni nyingine atakayomiliki hisa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka masharti ya kuzuia urejeshaji wa ada ya maombi ya kibali cha kazi. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi kwa waombaji wa vibali vya kazi kuhusiana na ada zinazolipwa wakati wa maombi. Aidha, kifungu cha 12 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwawezesha wakimbizi wenye hadhi stahiki kuendelea kufanya kazi bila kubanwa na sharti la ukomo wa muda wa kibali cha kazi. Vilevile kifungu hichi kinarekebishwa ili kuwezesha maombi ya kuisha kibali cha kazi kuwasilishwa kwa kamishna wa kazi angalau miezi miwili kabla ya kuisha kwa muda wa kibali. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha utekelezaji bora wa masharti ya sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, kwa mujibu wa kanuni ya 99 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2023, ninaomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi namba 13 wa mwaka 2024, The Labor Laws Amendments number 13 Bill 2024, ujadiliwe na kupitishwa katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri wa Madini, asante sana kwa wasilisho hilo. Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Fatma Taufiki, aje awasilishe maoni ya kamati kuhusu hoja ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niwasilishe taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Naomba taarifa hii ya kamati yote iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Aidha, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 99 kifungu cha 5 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kuhusu mswada wa sheria marekebisho ya sheria za kazi wa mwaka 2024, yani the Labor Laws Amendments Act 2024. Mheshimiwa Spika, kamati ilikutana na serikali tarehe 14 Januari 2024 ili kupokea maelezo ya Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kuhusu madhumuni na sababu za mswada huu kuletwa. Baada ya kamati kupatiwa maelezo na serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo na ufafanuzi katika ibara mbalimbali za mswada. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 97 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilifanya mkutano na kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali, yani public hearing, tarehe 15 Januari 2024 na kupokea maoni yao kuhusu mswada huu. Aidha, kamati ilipokea maoni kwa njia ya mtandao kutoka kwa watu na makundi mbalimbali ya wadau ambao hawakuweza kufika mbele ya kamati kuwasilisha maoni yao. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wadau wote waliotoa maoni yao ili kuboresha mswada huu, na nichukue fursa hii kuwatambua kwa uchache wao kama ifuatavyo: Chama cha Waajiri Tanzania ATE, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, vyama vya wafanyakazi 19 ambavyo vipo nje ya Shirikisho la Wafanyakazi TUCTA kama vilivyoorodheshwa katika taarifa yetu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu yani LHRC, wafanyakazi, Chama cha Wafamasia Na wakunga na wadau binafsi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 17 Januari 2024 kamati ilikutana tena na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ili kujadiliana kuhusu hoja zilizobainika na kila ibara ya mswada na kumshauri waziri kufanya marekebisho katika ibara zilizoonekana kuhitaji marekebisho kwa mujibu wa kanuni ya 97(3) ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi wa mwaka 2024, yani The Labor Laws Amendment Act 2024, ukiwa umegawanyika katika sehemu nne na unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria tatu kwa madhumuni ya kuondoa mapungufu na kutatua changamoto ambazo zimejitokeza katika utekelezaji wa sheria hizo kama zilivyoelezwa na mtoa hoja mbele ya kamati. Sheria zilizopendekezwa kufanyia marekebisho ni zifuatazo. A. Sheria ya Ajira na Uhusiano Kazini sura 366, The Employment and Labor Relations Act Cap 366. B. Sheria ya Taasisi za Kazi sura 300, The Labor Institution Act Cap 300 na Sheria ya Usimamizi wa Ajira za Wageni sura 436, yani The Non-Citizens Employment Regulations Act Cap 436. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inayohusu masharti ya utangulizi inajumuisha ibara ya kwanza inayohusu jina la mswada na ibara ya pili inayoelezea marekebisho yatakayofanyika katika sheria mbalimbali. Sehemu ya pili ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya ajira na uhusiano kazini sura ya 366, The Employment and Labor Relations Act Cap 366. Sehemu hii inahusu ibara ya tatu hadi ya 19 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii yanagusa mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo ni matumizi ya msamiati mahususi katika tasnia ya kazi. Mathalan, sheria hii inapendekeza kufuta neno Sunday lililopo katika tafsiri ya neno basic wage na badala yake kuweka neno rest day ili kuainisha kuwa mshahara wa mwajiriwa hautahusisha malipo ya nyongeza atakayolipwa kwa kufanya kazi siku za mapumziko. Aidha, marekebisho haya yameongeza sharti kwenye kifungu kinachohusu haki ya waajiriwa kuanzisha vyama vya wafanyakazi vyenye lengo la kuongeza kigezo cha mfanyakazi wa ngazi ya juu ya uongozi, yani senior management employee, kuwa itahusisha pia mfanyakazi mwenye mamlaka ya kuajiri, kusimamia nidhamu ya watumishi au kusitisha ajira ya mtumishi. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza sifa ya watumishi wa ngazi ya juu na ya uongozi, na hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili cha sheria hawaruhusiwi kuingia kwenye chama cha wafanyakazi kinachowakilisha wafanyakazi wasio kwenye ngazi za juu za uongozi wa mwajiri. Mheshimiwa Spika, mambo mengine yalijitokeza katika mapendekezo ni masharti mapya yanayoainisha sifa za mkataba wa ajira kwa muda maalumu, yani fixed term contract. Moja ya sifa hizo ni mhitimu wa shahada ambaye ameajiriwa kwa lengo la kupata mafunzo au uzoefu wa kazi ili aweze kuajiriwa. Endapo mafunzo haya hayazidi miezi 24 na ameajiriwa na mwajiri ambaye shughuli zake zinategemea kupata zabuni. Aidha, mapendekezo mengine yanalenga kuweka masharti kuhusu makubaliano ya mwajiri na mwajiriwa wa wakati wa mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza au kutokea hali ya dharura. Kifungu kinaeleza kwamba kunapotokea mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza au uwezekano wa kutokea kwa mlipuko wa magonjwa hayo au kunapotokea hali nyingine ya dharura ambayo ina uwezekano wa kuathiri usalama wa watumishi au kuathiri kazi za uzalishaji, kuathiri kazi au uzalishaji katika eneo la kazi, mwajiri na mwajiriwa watakubaliana kuhusu namna nzuri ya kukabiliana na hali hiyo. Makubaliano haya yatapaswa kuzingatia maslahi ya pande zote. Mheshimiwa Spika, jambo jingine jipya katika msaada huu ni kuweka masharti kuhusu likizo ya wazazi kwa mtumishi aliyejifungua mtoto kabla ya wakati, yani mtoto njiti. Kifungu kinaeleza kuwa mtumishi atakayejifungua mtoto njiti ana haki ya kupewa likizo ya malipo ya uzazi kutokea tarehe ya kujifungua hadi kufikia kukamilika kwa wiki 36 za ujauzito. Vile vile mtumishi huyo ana haki ya likizo ya uzazi ya kawaida itakayotolewa kwa kifungu kidogo cha 6 katika mzunguko wa likizo yake. Lengo la marekebisho haya ni kuweka mwongozo wa kisheria kuhusu haki za mtoto aliyezaliwa kabla ya muda wake na mama aliyejifungua mapema zaidi kwa ustawi wa mama husika na mtoto wake. Mheshimiwa Spika, Vile vile marekebisho haya yanalenga kuweka masharti kuhusu likizo isiyokuwa na malipo. Kifungu kinaeleza kuwa baada ya kupokea maombi ya kimaandishi na kwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa kwenye kanuni, mwajiri anaweza kumpatia mtumishi likizo isiyokuwa malipo kwa muda wa siku zisizozidi 30. Aidha, muda wa likizo isiyokuwa na malipo unaweza kuongezwa kwa kipindi kingine kwa makubaliano baina ya mwajiriwa na mwajiri. Lengo la marekebisho ni kuainisha aina ya likizo na masharti yake na hivyo kuondoa migogoro baina ya mwajiri na mwajiriwa kuhusu likizo hizo. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni kuhusu malipo ya fidia kwa mwajiriwa aliyesitishiwa ajira bila ya kuwepo kwa sababu zinazokubalika na bila kufuatwa kwa utaratibu zilizowekwa. Kifungu kinaeleza kwamba endapo uamuzi au
Msipewe hizo wiki moja ndani ya bunge hili na kote wanakonisikia Tanzania huko. Msipewe ile wiki moja mkafanya shughuli zenu binafsi. Mumepewa ile wiki moja ili mlee, mmsaidie mama kulea huyu mtoto ambaye amezaliwa. Kama ni mapumziko, subiri wakati mwingine, na sio katika kipindi tu cha juma moja hilo.
Kuanzia pale, hata ukiwa mfanyakazi ukirudi kazini, jua kwamba mke wako amejifungua watoto njiti, anahitaji msaada, kwa sababu mtoto bila baba hakuna mtoto na bila mama hakuna mtoto. Mimba haiwezi kutungwa peke yake, ni lazima wote tunakuwa na kazi ya kufanya mtoto aje duniani. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nipongeze sana wizara kwa kuleta huu mswada na umekuja kwa wakati muafaka. Jambo letu kubwa sisi kama wanawake, sisi kama wanaume, sisi kama wawakilishi wa Watanzania tupitishe mswada huu kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, na kushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mtoa hoja Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipatia nafasi ya kuja kufanya majumuisho ya mjadala kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi za mwaka 2024, The Labor Laws Amendments Bill 2024. Mheshimiwa Spika, katika uchangiaji jumla ya wabunge watano wamepata nafasi ya kuchangia muswada huu, na Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nichukue fursa hii kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kwa namna ambavyo wamekuwa nasi karibu wakati wote wa kupitia muswada huu. Na Mheshimiwa Spika, wajumbe wa kamati walitoa maoni na ushauri ambao umekuwa na tija kubwa kwenye kuboresha muswada huu. Na Mheshimiwa Spika, serikali ilipokea maoni na ushauri kwa jicho la kipekee na ikaona umuhimu mkubwa wa kuweza kuyapokea na kuyafanyia kazi. Ndio maana Mheshimiwa Spika, utaona yale yote ambayo kamati ya Bunge ilishauri kwa kiwango kikubwa serikali tumeyapokea na tumeyafanyia kazi na ni sehemu ya muswada. Tafsiri yake ni kwamba wabunge walisimamia vizuri swala hili na wameshauri katika namna ambayo itapelekea kuboresha vyema sheria hii. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka yake ya uongozi amevutia uwekezaji mkubwa sana nchini na kuweka mazingira rafiki ya ufanyaji wa biashara. Hii imepelekea uanzishwaji wa miradi mingi na mikubwa ambayo imepelekea pia uwepo wa mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa. Hivyo ilikuwa ni wakati muhimu kwa hivi sasa kuweza kupitia sheria zetu na kuzifanya zikawa rafiki. Mheshimiwa Spika, Tanzania sio kisiwa, tunashindana na watu katika maeneo mengi. Moja kati ya eneo kubwa hivi sasa katika kuvutia uwekezaji ni swala la nguvu kazi. Marekebisho haya ya sheria yanatupelekea kuwa washindani katika eneo hili kwa kuwa na nguvu kazi ambayo inaweza ikaaminika na sheria zetu pia zikaaminika kuweza kuvutia uwekezaji nchini. Hivyo, Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana wabunge wote kwa michango yenu mizuri. Nimesikiliza hoja, asilimia kubwa sana walijielekeza katika ibara ya 7 ya muswada ambayo imetufanya tufanye marekebisho kwa sababu tulikutana na situation ambayo ilikuwa kutokea awali, hasa wakati wa ugonjwa wa COVID ambapo changamoto ilikuwa kubwa na sheria yetu ilikuwa kimya. Mheshimiwa Spika, marekebisho haya yanatupa nafasi, iwapo itatokea changamoto kama hii, tuna namna ya kuweza kuienenda Na kuweza kutatua changamoto hiyo. Lakini pia tumepokea pongezi kwa niaba ya serikali na kupitia maoni ya kamati juu ya muda ulioongezwa katika lile eneo la mzazi ambaye anajifungua mtoto ambaye ni njiti, zile siku zilizoongezwa na siku pia za kwa baba zilizoongezwa tumepokea, na haya yalikuwa ni sehemu ya michango yenu ya kuona namna nzuri ya kuliweka sawa sawa hili jambo. Mheshimiwa Spika, pia imezungumzwa hoja ya sheria ya ajira kwa wageni, hasa katika eneo la utoaji wa kibali cha kazi daraja A, ambapo moja kati ya changamoto kubwa, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni mtu anayepewa kibali cha ajira, kibali cha kazi cha daraja A, inapotokea ana jambo lingine la kufanya ndani ya nchi katika uwekezaji wake, alikuwa anatakiwa kuomba kibali kingine. Na hii, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni moja kati ya changamoto kubwa na ilikuwa ni red tape katika investment ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Marekebisho haya yanalenga kwenda kutatua changamoto hiyo, na hivi sasa akishapatiwa kibali cha kazi basi ataendelea nacho kwa utaratibu ambao kamishna ameelekezwa kuufanya. Mheshimiwa Spika, tumepokea maoni mazuri ambayo yanalenga kuboresha si muswada tu bali hata masharti mengine ya sheria mama. Kwa ujumla, maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba swala la marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo linamhusu kila mmoja wetu katika bunge hili na ni jambo endelevu. Ndio maana kila mwaka serikali inakuja na muswada wa aina hii ili kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendane na wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema haya, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa tutaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, kama ambavyo umeshuhudia hapo ikiwa ni mjadala kuhusu mswada wa sheria marekebisho ya sheria za kazi mwaka 2024, yani the Labor Laws Amendments Bill mwaka 2000, the Labor Laws Amendments Bill 2024, na umewasilishwa hapo, kwa maana hoja imewasilishwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde akiwasilisha hapo hoja hiyo, na tumesikia michango mbalimbali ya wabunge wakiweza kuzungumza, na hasa swala zima la malezi ya mtoto njiti ndilo ambalo limechukua nafasi zaidi na limejadiliwa ama limetolewa mchango na wabunge wengi ambao wamepata fursa ya kuweza kuzungumza. Lakini vile vile pia maeneo mengine yameweza kugusiwa, hasa kwenye swala zima la usuluhishi wa migogoro mbalimbali ambayo wafanyakazi wanakutana nayo. Lakini vile vile pia kwa mfano mbunge Fatma Taufiki alizungumza pia kuhusiana na kuwe na mfumo zaidi wa kufanya tathmini juu ya swala zima la ujuzi, urithishwaji wa ujuzi hasa wageni wanapoingia. Na hivi sasa bunge linakaa kama kamati kuweza kuendelea na mjadala huu wa kutazama zaidi juu ya muswada huu wa sheria marekebisho ya sheria za kazi mwaka 2024. Tupate fursa ya kuendelea kufuatilia.
Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kamati ijielekeze kwa mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi wa mwaka 2024 ukurasa wa 3 kifungu cha kwanza,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha pili,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha tatu,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha nne kina marekebisho ya serikali,
Kifungu cha 4 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
kifungu cha tano kina marekebisho ya serikali,
Kifungu cha 5 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
kifungu cha sita kina marekebisho ya serikali,
Kifungu cha 6 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
kifungu cha saba kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 7 kina marekebisho ya serikali. Mheshimiwa Waziri, hii state of emergency hapa, hebu fafanua kidogo.
Kwa nini marginal note inasomeka kama state of emergency?
Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika spirit ya provision hii, lengo kubwa ni kuweka utaratibu katika mazingira ambayo yatakuwa yana udharura, na neno ambalo lilionekana lingeweza likatumika hapo ilikuwa ni hii state of emergency, maanake imecover matukio mengi zaidi ukiacha tayari mengine ya ugonjwa na milipuko mingine ambayo imekuwa stated ndani ya provision.
Naiona changamoto ya kutumia haya maneno, labda tuyatafute mengine, kwa sababu mtu pekee nchini anayeweza kudeclare state of emergency ni rais, na hata sheria, katiba ndivyo inavyosema, lakini pia sheria yetu inayohusu emergency inasema hivyo. Kwa hivyo hapa tukisema kwamba kutakuwa na agreement kati ya mwajiri na wale waajiriwa kuhusu state of emergency, yani hii lugha kidogo inaleta changamoto. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana na wewe kwa sababu neno hili pia limetafsiriwa katika baadhi ya sheria likimaanisha hicho ambacho umekisema. Mheshimiwa Spika, kutokuharibu maana iliyokusudiwa, tunaweza bado tukaweka maneno agreement in case of emergency badala ya kuweka state of emergency. Maana lengo kubwa ni ule udharura, kutafuta neno ambalo litakuwa lina encompass neno udharura. Kwa tunaona kwamba badala ya kuweka state of emergency inaweza ikabaki in case of emergency.
Huku kwenye provision kwenyewe kuna hayo maneno aliandikwa moja kwa moja, mimi kwangu siyaoni, au kuna aliyeyaona? Nadhani ni kwenye marginal note tu yalikuwa nasomeka hivyo, si ndio? Sawa, kwa hiyo marginal note itasomeka kama agreement in case of emergency. Haya, asante sana. Kifungu cha 7 pamoja na marekebisho ya serikali, na haya tuliofanya marekebisho hapa wakati tuko kwenye kamati ya bunge zima, kinaafikiwa.
Kifungu cha 8 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 8 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu kipya cha 9.
Kifungu kipya cha 9 ambacho kimependekezwa na serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 9.
Kifungu cha 9 cha sasa kinaafikiwa.
Kifungu cha 10.
Kifungu cha 10. Kifungu cha 10 kinaafikiwa.
Kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 11 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 12.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 13.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 14.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 15 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 15 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 16 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 16 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 17 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 17 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 18.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 19 na marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 19 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 20.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 21.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 22.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 23.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 24.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 25.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 26.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 27.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 28.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 29.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 30.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 31.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 32.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 33.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 34.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 35 na marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 35 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 36.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 37.
Kifungu kinaafikiwa.
Mwisho ni kupanga upya vifungu 9 mpaka 37 kuwa 10 mpaka 38.
Mheshimiwa Wabunge, tunaafiki kupanga upya vifungu hivyo kama vilivyotajwa na katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kamati ya bunge zima kukamilisha wajibu wake, sasa bunge linarejea kwa ajili ya kusomwa kwa mara ya tatu kwa muswada huu wa sheria marekebisho ya sheria za kazi mwaka 2024, yani the Labor Laws Amendments Bill 2024. Na kama ambavyo unatazama hapo, siwa inawekwa mahali pake ili kuonesha kwamba hivi sasa bunge linarejea katika majukumu hayo ambayo nimeweza kuyazungumza hapo.